Ni katibu wa CHADEMA kanda ya Victoria.
Naam, kunako ACT Wazalendo,
Nasimamia mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera.
kunako ACT Wazalendo nawe karibu sana.
Naitwa Ndolezi Petro, ni waziri kivuli, ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera, vijana, kazi na ajira.
Naam, Zakaria bana, wapiga ngenga wanasema nyie CHADEMA mnaona kama ACT walifanya mikutano yao kwa amani na CCM. Kuna nongwa yoyote ambao mnataka kuizungumza kuhusiana na ACT?
Mimi nadhani ni sijajua, lakini vyama vya siasa of course huu upendeleo ninaweza nikasema sio kwa ACT tu, hata Chama cha Mapinduzi ambacho kinafanya mambo ya ajabu kabisa, na viongozi wake wamekuwa wakitoa statement za ovyo ambazo zinahatarisha amani ya nchi hii.
Mm. Mm. Mm.
Tukirejelea statement ya mwenyekiti wa UVCCM alivyosema Kagera kwamba hawa polisi tukiwapoteza msisumbuke, manake watu wauawe wapotezwe.
Mm.
Tukirejelea pia kauli ya Nape Nnauye alipodhihirisha kwamba ishu ya uchaguzi huwa haipo Tanzania isipokuwa wao wanaamua nani awe kiongozi. Kwa hiyo matukio mengi yamejitokeza. Lakini pia tukirejelea kauli ya mwenyekiti wa chama taifa wa CCM Samia Suluhu amesema juzi kwamba yeye walichelewa watu wa Kilosa kupata maendeleo kwa sababu ya Mikumi, kwa sababu walichagua vyama vya upinzani.
Mm.
Sasa hizi kauli zinaonesha kuna shida. Sasa nikirejea swali lako kwamba sisi ACT tunaona nongwa, mosi, sisi ACT sio washindani wetu.
Mm. Mm.
Sio washindani wetu kwa sababu kwanza ni vyama viwili ambavyo ndio ni vyama vya upinzani vyote, lakini naweza nikasema vina malengo tofauti.
Mm. Mm.
CHADEMA tuna malengo ya muda mfupi kabisa ya kuchukua dola.
Mm.
ACT ni chama ambacho kinategemea kuchukua dola baadaye huko mbeleni, lakini kwa sasa pengine ni kujijenga zaidi na kutengeneza mtandao wa chama.
Okay.
CHADEMA tulishafanya hiyo kazi ya kutengeneza mtandao wa chama kwa muda mrefu. Kila mahala tuna wanachama na viongozi. Ngazi zetu za uongozi ziko 7.
Mm.
Kila ngazi ina uongozi. Ukianzia ngazi ya chini kabisa ya kitongoji tuna viongozi, matawi kwa maana ya vijiji, kata, majimbo, wilaya, mkoa, na sasa kanda hadi taifa tuna viongozi.
Mm. Mm.
So machinery ya chama iko proper kabisa. Kwa hiyo kufikiria kufanya ushindani na ACT kwamba tunaonea nongwa, sisi CHADEMA hatujawahi kuwaonea nongwa kwa sababu wao pia ni chama kingine cha upinzani.
Okay. Eh. Eh. Naam. Mm. Naam.
Regardless wana ukubwa gani, mashineri yao ya chama ikoje, hiyo sio habari yetu.
Hamkushangaa wao kuruhusiwa kufanya mikutano ya vijana na nyinyi pale Mbeya kuzuiliwa?
Kwa akili ya kawaida binadamu lazima ushangae, kwa sababu hivi vyama vyote vinaendeshwa kwa sheria moja.
Okay.
Sheria ni hiyo hiyo, sheria ambayo inasimamia vyama vya siasa kwa maana ya CHADEMA, CCM, ACT na vyama vingine viko 19 vilivyosajiliwa, vingine vipo kwenye vikapu na briefcase. Ni sheria hiyo hiyo moja. Sasa of course lazima tushangae kwamba kwa nini, hata katibu mkuu amesema kwa nini CCM wamefanya kongamano lao kwa maana maadhimisho ya vijana hakuna aliyewabuguzi.
Mm. Okay. Mhm. Mhm.
ACT pia wamefanya maadhimisho lao hakuna aliyewabuguzi. Kwa nini wa CHADEMA wazuiliwe? Hayo yote tumefikiria, na kwa kweli wa kutujibu labda anaweza akatujibu sasa msajili wa vyama vya siasa na jeshi la polisi, lakini ACT sidhani kama anaweza akatupa majawabu.
Mm. Sasa Ndolezi, umechukuliaje hivyo? Nadhani nawe umesikia bwana, chokochoko huku na huku, nyinyi mkionekana kama na nyinyi mmependelewa, labda wengine wakisema ni chama kidogo, yani hamwezi kuibugu the CCM, ndio maana mkaachiwa CHADEMA, wao wakazuiwa. Ndolezi.
Hapana, kwanza katika haya yanayojiri na yanayoendelea, binafsi na chama pia tumeona tumetoa tamko, na wakati mwingine mimi binafsi yananishangaza yanayoendelea.
Mm. Naam. Mhm.
Sikutarajia kama tungerudi, maana tunarudi nchi ya giza. Huko tulikuwa tumeshatoka, tulikuwa tunasonga mbele, na ndio maana yakaja mambo ya maridhiano, kikosi kazi, zote hizo reconciliation ilikuwa ni tuondokane na haya yanayoendelea.
Mm.
Sasa hata kinachojiri sielewi, kwa sababu Watu wakiangalia jeshi la polisi namna utetezi wao wanavyosema Chadema litishia itakuwa kama Gen Z, yani ni fakti ambazo hazina mashiko, kwa sababu Chadema hata wale wamesha kufanya maandamano nchi nzima na kulikuwa kuna shida, walifanya maandamano yao kwa amani na wakamaliza programu yao hiyo kwa amani.
Mm. Okay.
Tulitarajia hata haki ya vijana wa Bavicha tarehe 12 ingefanyika Mbeya bila bugudha, na kama hata ingekuwa ni kwa njia ya maandamano, kwa njia ya kongamano, wajibu wa jeshi la polisi haikuwa kufunga, sio jawabu.
Mm. Mm.
Jawabu lao ilikuwa ni kuhakikisha Bavicha wanafanya kongamano lao kwa amani, na of course CCM walifanya kongamano lao Zanzibar likakamilika bila bugdha.
Mm. Mm.
ACT Wazalendo tulifanya Pemba la ngome ya vijana bila bugdha, lakini tumeona kitu kilichojiri leo.
Mm. Mm.
Ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam wao waliandaa siku hii ya maadhimisho ya vijana duniani kwa kuandaa mkutano Mbagala, kata ya Charambe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika mkutano ule waliokuwa wameuandaa walikuwa wamemwalika katibu mkuu mgeni rasmi.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa na ruhusa, alafu leo asubuhi wakapokea barua kutoka kwa jeshi la polisi Mbagala wakiwakataza, na wakaenda mbali zaidi wakasema mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani imepigwa marufuku.
No.
Ikatolewa hiyo barua ikapokelewa na ACT Wazalendo, na sisi tukaiweka wazi, iko mtandaoni, na mtaona jeshi la polisi kupitia msemaji wao ametoka kukanusha tena kusema kwamba jeshi la polisi halijakataza makongamano na mikutano ya hadhara.
Naam, naam. Mm.
Kwa anajiconfuse, wajua hata anataka nini. Yaani ni sijui hata amepanic kitu gani.
Okay.
Lakini pia akajikuta amekamata watu wetu watatu, na katibu mkuu alisema vyovyote itakavyokuwa sisi tutafanya mkutano wetu wa hadhara na tunajiandaa kuelekea kwenye mkutano wa hadhara.
Ah.
Polisi wakaenda eneo la tukio la mkutano utakapofanyika, wakawakamata watu wetu watatu. Walimkamata mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Salumu Mkambula, wakamkamata mwenyekiti wetu wa chama cha ACT Wazalendo kata ya Charambe ndugu Saidi Mlanzi na katibu wa kata hiyo ndugu Mrisho Mriomi.
Mm.
Walikamatwa akiwa eneo la uwanja na wakapelekwa kituo cha polisi cha Maturubai Mbagala.
Mm.
Kwa baada ya katibu mkuu kwenda na hilo sekeseke na baada ya ile tamko kutoka la jeshi la polisi kwamba hatujazuia mikutano ya hadhara, mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani, jeshi la polisi Mbagala wakaachia watu wetu, na katibu mkuu akailisha safari yake ya kwenda kwenye mkutano, licha ya kwamba maandalizi ndio hivyo akabugudhi watu wetu, lakini katibu mkuu aliendelea na safari.
Mm. Aha.
Kwa hapa hoja ya msingi ni moja tu, wala hatubishiani na Chadema ni nani mkubwa, nani ni nani, nani anaonewa.
Kwa hiyo Ndolezi mm. Mm. Mm.
Sisi ACT Wazalendo kwenye foreign policy yetu, foreign policy ACT inasema popote pale duniani, ulimwenguni, mtu yoyote atakayeonewa ACT tutasimama naye.
Mm. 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 Kwa hiyo mmeshangazwa na Chadema kunyimwa nafasi ya kufanya mikutano.
Sasa hiyo ina reflect ndani. Tulishatoka huko, yanaendelea, tulishatoka, tukutarajia tuyaone. Yaani hatuelewi, yani ni wamepanic kitu gani?
Okay.
Na tunasikiliza statement za utetezi wao jeshi la polisi hazina mashiko, na sisi ACT Wazalendo tumetoa tamko kupitia kiongozi wa chama Dorothy Semu akilani na kukemea kitendo cha jeshi la polisi kuwanyima haki Bavicha kufanya kongamano lao, lakini kwanza kwa kamata kamata.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.